Baada ya mapumziko mafupi tunaenda kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, kucheza densi naye ni ajira?
Mm?
Kucheza kunaweza kuwa ni ajira, nikimaanisha kwamba kuna aina mbili.
Mm.
Kuna mimi kama mimi mwenyewe nimeenda pale nimewekewa mziki nacheza.
Mm.
Sawa, kwa hiyo yule mwenye nini?
Mwenye klabu yake.
Mwenye klabu yake anapata fedha.
Mm.
Sawa. Lakini pia kuna madensa ambao mtu tu anaamua tu kutengeneza style yake, anaenda anatoa show pale, watu wanaenda wanatoa hela, wanaenda kumwangalia.
Mm.
Kwa hiyo yupo katika mtindo huo au yupo katika sura hizo mbili.
Mhm.
Nani ingine atoe mtazamo tofauti?
Kwa mtazamo wangu mimi, pale katika ukumbi kuna watoto wa kike wanaweza kuwepo pale, wengine watoto wa kiume.
Mm. Mm.
Yaani wenyewe pale wanavyocheza, kama alivyoongea ndugu yangu hapa, pale wanavyocheza huwaga wanalipa. Kwa hiyo pale kwao ni ajira, na yule mwenye ukumbi ni ajira vile vile, anapata hela kwa kiingilio wanacholipa wale. Lakini wale wanaolipa kuingia pale sio ajira, pale wanaenda kustarehe tu. Kwa mtazamo wangu mimi ndio hivyo.
Sasa labda niseme hiyo watu ambayo wanacheza densi unasema wanalipwa hela, alafu enone sasa nashindwa kushangaa ingawa wanacheza densi pale unalipwa na ile anasema na ile mtu ambaye analipwa naye anaingiza kipato.
Yaani wewe umewang'ang'ania hao. Eh. Eh.
Sasa hiyo wacheza hiyo densi hapa nchini anaheshimika?
Au kuheshimiwa
Mm.
ni kulingana na jinsi gani ambavyo umejitengenezea mazingira popote pale, achilia mbali na kudansi au kucheza show. Kwa hiyo ni lazima yale mazingira ujitengenezea mwenyewe anaye dance ni lazima aheshimike. Na je, ana dance katika klabu gani au ukumbi gani? Na ule ukumbi unao dance una hadhi gani au yupo kwenye bendi gani ndo ana dance?
Kama grocery nacheza kwenye grocery anaheshimika?
Huwezi kudansi kama kudansi tu, yani disco vumbi, ukadansi sehemu ambapo unaona kwamba hapana public ya watu ambao ni waheshimiwa. Aidha ukadansi sehemu ambapo unaona kwamba hapa naweza kudansi tu, pale utakuwa yani wewe tayari unajitengeneza mazingira kuonekana panya road.
Kwani lazima dansi udansi kwa watu ambao ni waheshimiwa jamani?
Unajua mtu akiwa kwenye bendi labda ya Diamond au Alikiba, anajitengenezea heshima fulani kwa pale mtaani kwanza, na ni vizuri zaidi yuko kwenye ajira. Yeye kila anachokipata kinamtosha yeye na kutunza kama ni familia yake na nini. Kwa hiyo ile ni ajira. Kwa hiyo wanahitajika kuheshimika na wao pia kujiheshimu.
Na kama inacheza tu ile kwa ile ambayo haijulikani huku kwenye
Labda kuna wale ambao wanacheza kwenye mapromotion nini.
ndio anacheza ile muziki ambayo inaimbwa na labda na muziki ingine, yeye anaweka kwenye muziki alafu anacheza kwenye magari yanapita na anacheza singolio ile kufuta watu ili wanunue ile biashara ile, naye inaheshimika,
Naheshimika kwa sababu ni ajira ile.
ni ajira hiyo.
Amelipwa.
So mtu anapocheza pale huwaga wasanii hao wengine wanakujaga kuwachukua madensa, wanapoona anacheza wanaangalia, wakitoa namba zao za simu wanachukua zile namba wanawapigia, baadaye wanawapeleka mbele kwenye kucheza.
Mm.
Kwa katika ile burudani ya kucheza mziki pale kuna watu hapo special kukuangalia watu fulani nani anacheza vizuri, ili baadaye tuje tumchukue tumpeleke katika group letu.
Sasa
Kwa ile inakuwaga ni ajira baada ya, ila hajajua kama atachukuliwa na nani.
kwa sasa kama ni wewe sasa mtoto wako anasoma alafu anasema mimi ninaye kipaji na unaona kweli anaye kipaji ya kucheza hiyo muziki, anasema kuanzia leo sitaki hiyo kuendelea na masomo, ingawa sasa naenda kucheza dance hiyo kwenye ile, wewe unakubali? Unakubali?
Mimi siwezi kukubali.
Ah, si umesema ajira eh.
Kwa nini akubali sasa? Wakati unasema ni ajira hiyo.
Unaona
Ehe.
Mi nahisi kama tunataka kuangalia kudansi ni ajira au sio ajira, turudi moja kwa moja kwenye maisha wanaoishi hawa watu wenye kuhusika na hii sekta.
Mm.
Tukiangalia madancers kwa mfano, Mose Iyobo, tukimwangalia Msami, yule Super Nyemwela, ni madancers, si ndio?
Mm.
Tuangalie maisha yao, wanaishi maisha mazuri tu. Kwa hiyo moja kwa moja tutakuwa tunakosea tukisema kwamba hii sio ajira. Ni ajira, lakini itategemea sasa unaifanya kwa namna gani. Je, wewe mwenyewe umekubali kwamba ni ajira? Tunao mifano chanya kabisa kwamba kama utacheza au utadansi na ukaweka moyoni ukasema hii ni ajira yangu, basi inatosha kabisa kuwa ni ajira.
Nite sema PCMC sema ngoja nikutupie mtazame wenyewe, sababu mimi nikasema na msidi kwa kuimba hiyo mnasema ni urongo, na huyu hapa anasema ni urongo, lakini ni ukweli. Mtazame ujue mimi naweza kuimba hiyo muziki yake hapa naimba.
Yeah. P the MC, Minibuzz. Kwenye mziki wanaonengua jukwaani mara nyingi wala hawazingatiwi hasilani, huwa wananogesha tumbuizo la msanii, lakini wadau hilo wala walifikiri. Wanajituma sana na hawafahamiki, japo kutwa wanafanya kazi na wanamuziki. Inatakiwa yaboreshwe mazingira kupitia fani zao na wao wapate ujira. Unakuta msanii ana pesa za kutosha, wanenguaji wake wako hoi wamechoka. Wapewe nafasi ya kusikika, tufahamu kama kazi yao inawanufaisha.
Nite sinaona nepita nifanyia vile vile kama vile hapo alisema.
Kwa lazima
Tuendelee na mada basi.
Chukulia mfano mdogo wa Kongo. Kongo, yani mimi na wewe tukishuka hapa, tukiweka vyombo vyetu tukaanza kucheza mziki hapa, watu wanakuja, wanatoa fedha. Serikali pia inawasapoti. Ndio maana Kongo akifariki mwanamuziki ni kama vile kafa kiongozi mkubwa sana wa nchi, kwa sababu anaheshimika. Kwetu hapa swala ndio maana swala kucheza kwamba mwanangu akaanza kucheza mziki, yani naweza nikamfukuza hata nyumbani. Kwa sababu kwanza, yani hatuna vision ya mbele kwamba baada ya kuweza kucheza mziki utaenda kucheza wapi? Nani atakayekupa hela? Ni tofauti kwamba ukienda kusoma, unaenda kusomea accountants au unaenda kusoma masuala ya fedha au utawala na nini au ualimu. Kwamba unajua kabisa ushamaliza kuna mahali unakwenda. Lakini muziki ukishaweza kucheza, wapi utaenda kucheza mtu atakupa hela? Mna kama ni bahati nasibu, ni bahati ya mtu. Mwingine kweli akicheza anawini na anaondoka kabisa kimaisha, anakuwa vizuri. Lakini wengine ndio mwisho wa siku wanakuwa machokorara, wanakuwa vibaka, basi anakuwa hana mwelekeo wa maisha yake. Ni hapo.
Kwa mfano wapo wacheza watu wana vijana ambao wanacheza. Wapo tu hapa Tanzania, lakini ndio kwa sababu sisi hatujaipokea hiyo kama ajira. Wanasafiri ni anacheza tu, mimi nafikiri wale washamaliza dunia. Wale wadada kuna dada wale ambao huwa wanacheza kwa Vanessa. Yaani kila siku angalia anakwenda wapi. Leo yuko sijui Marekani, kesho kutwa yuko.
Wanaitwa nani hao dada?
Wanacheza kwa sasa kwa majina ndio hivyo sasa huwezi kuwajua.
Sana wona hata unjue.
Lakini wanasafiri na wale wanakwenda wanaipeperusha bendera ya Tanzania kwa sababu wakifika kule na kuna matamasha ambayo wanaenda kufanya.
Sasa je,
Sisi huku Tanzania hatujui, lakini wenyewe wanakwenda kuna wacheza dance wametoka Tanzania na wanafanya vizuri tu.
una namba hiyo Vanessa?
Lakini ndio hivyo. Aya nini toka huko.
Ni mbo ya toto wangu epeleke naye kule, nataka ende.
Hawajapelekwa na Vanessa, wanaonekana wanacheza, nchi zingine zinaona, njooni kuna tamasha hili, njooni kuna shughuli hii, wanakwenda watu wanapata.
Ende hata ile ya kwetu ya kufanya hivi fika hapo inachanganisha singolio yo
Tena ile Masai kwa mfano ile ingekuwa kwa mfano Tanzania tunathamini watu kucheza na vitu kama hivyo. I say style za Wamasai zile.
we.
Nyie tu hapa umevaa hivi hujafanya chochote kivutio. Sikwambii ukianza na kucheza ile.
Sasa naona, lakini usiniite mali ya asili itakuangamisha hapo baadaye. Tembelea ukurasa wetu wa Facebook, toa hoja yako hapo, na kama unataka kuenda kwenye ile mtandao mwingine naitwaje Instagram, andika Minibuzz TZ, unatupata, unatoa hoja yako hapo.
Instagram, yeah.
Enda YouTube kule, sisi anapatikana kila pahala, sisi inapatikana Ngaraiduo. Ana tunaenda kidogo, nimtupie na mwenzangu hapo anayekuambie nini.
Tunafahamu nini ambacho tunakwenda kupata kwenye Buzz Pop.
Habari yako mwana Minibuzz, hii ni Buzz Pop. Mada yetu ijayo inasema, je, Watanzania tunatambua mchango wa nyumba za kulea watoto yatima? Tusikie maoni ya wananchi.
Kwa ujumla, mimi naweza kusema kwamba jamii haitambui.
Ni wachache sana ambao wanajua muhimu ule. Kwa hiyo wengine wanaweza kuwa wanajua lakini hawajali, kama hakimuhusu, kama yaani hajali kwa ujumla.
Nasaidia kwa sababu gani? Kwa mfano mtu anaweza kamuona mtoto anatembea mitaani, anaweza akatoa taarifa labda kwa mwenyekiti akasema kwamba kuna watoto fulani wapo sehemu fulani wana nini, wanaishi tu yani wanalaundiana bila nini, bila jambo la msingi. Kwa wale wanajamii wanakuwa wanasaidia ili watoto waweze kuchukuliwa kuweza kupewa katika sehemu maalum.
Kila tunapopitia tunawaona watu wengine wanahangaika.
Wewe malizia.
Basi namalizia, enda YouTube andika Minibuzz Tanzania, tazama kipindi yetu. Kama ulishindwa kutazama kwenye TV kwa sababu ulikuwa tu na ile na mambo ile ya kutafuta tafuta hamu hamu, kasindwa kukaa kwenye TV. Kwa leo mna mtazamaji mwenzangu, tunamaliza kwa pamoja, nasema Minibuzz twaoja.
Huku tunacheza. Toa hoja.